Akizungumza na EATV, majeruhi huyo anaelezea jinsi alivyoshambuliwa na walinzi wa mgodi huo alipokuwa anatokea kwenye shughuli zake za uchimbaji eneo la Nyamatagata.
Tukio lilinipata nikiwa ninatoka mgodini Nyamatagata. Mimi ni mchimbaji tu wa kawaida. Baada ya kusikia Nyamatagata imehila, kawa nimeenda. Nilipoenda nikakuta hali siyo njema, nauli ya kurudi nyumbani ikawa imeisha. Kwa vile ni karibu, sema hivi, tulipita shortcut tutafika Katoro. Na kweli tulipita katikati ya mlima wa Mgusu, kateremkia Mgusu, maana Mgusu ni ndo kwangu kwenye kaa yangu kubwa. Tulipofika hapo tukatoka, nikasalimia na watoto tukatoka kuja moja kwa moja mpaka kwenye geti la mzungu. Kuna njia ambayo wanapitaga wa miguu. Nimepita hiyo, nimevuka kabisa eneo la mwekezaji. Nilikuwa mimi na rafiki yangu hivi. Tulipofika huku chini tukakutana nao hawa wa miguu. Mwenzangu akaenda mkono wa kushoto, mimi nikakimbilia mkono wa kulia. Wakaanza kunikimbiza sasa mimi. Nikaenda kukwama kwenye kichaka fulani, nikasikia tu mmoja anasema piga risasi huyo. Nikasikia sasa mguu ile kusikia pa, mguu ukawa umekufa ganzi. Matundu kama 16.
Saa 6 ndio nikapata taarifa kwamba una taarifa gani, kaka yako yuko huku, namba ngeni. Nitoka jikongoja kwenda kufika kweli hajapata hata huduma saa 6. Yuko tu analia tu. Akasema mama, nenda kusilia hapa, leta faili, leta 10,000 hapo tufungue faili, anze kupata nini matibabu. Akatoka kweli akaendelea na matibabu. Lakini mpaka sasa yeye anaendelea vizuri, lakini bado mguu maumivu yote, hata afadhali ya hatuioni sababu mtu atembe. Mbele serikali kuu naomba tu mtusaidie hata kama kiasi kidogo cha kuendelea, kama akiwa anaendelea huko au anaendelea na matibabu, anapata ingalau hata hela ya kumfikisha kule Geita na kumrudisha.
Hela ya matibabu ndio hivyo, mpaka kuomba msaada kwa ndugu. Sasa naomba serikali labda tuangalizie hapo ili apate matibabu, aendelee na kazi zake za kuingiza hata 200 200 ambayo alikuwa anaingiza ili tupate kula.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa maeneo ya machimbo ya Nyamatagata wamewataka wachimbaji kuzingatia mipaka iliyowekwa ili kujiepusha na hatari inayoepukika, huku mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo akiwataka wachimbaji kuacha kujihusisha na ishara yoyote inayoashiria kuhujumu shughuli za maeneo yenye leseni kubwa za uchimbaji dhahabu.
Sisi hapa tuko tunamiliki baadhi ya eneo la Nyamatagata, hatumiliki eneo lote la Nyamatagata. Kwa hiyo nawasihi wachimbaji wote wa eneo la Nyamatagata waheshimu mipaka, wafanye kazi katika eneo ambalo tupo tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za madini kwamba ni eneo la uchimbaji mdogo, na wasijaribu kuingia katika eneo la mwekezaji wetu mkubwa aliyopo jirani yetu.
Lakini kwa maeneo ambayo pengine yana mipaka mikubwa, maeneo ambayo kidogo ni hatarishi, ni maeneo mengi ambayo yana leseni za wachimbaji hao kubwa kubwa. Niendelee kuwaasa na kutoa rai kwa vijana wenzangu wote, si sahihi kuzengeazengea maeneo ambayo ni hatarishi, kuzengeazengea maeneo ambayo haturuhusiwi kuingia kwa sababu yatatuletea hatari, lakini pia yanaharibu usalama wetu au wa maisha yetu.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.